Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Princess Tiffah, Princess Latifa, mtoto wa Diamond Platnumz na maandalizi ya Krismasi. Mama ni Mkristo, baba ni Muislamu. Kwa hiyo inabidi mama yupo pote pote. Ikitokea kama ni Idi anasherehekea na watoto, ikitokea kama ni nini basi anakuwepo na watoto wake. Krismasi anakuwa yeye na watoto wake, kila sehemu yeye yupo. Kwa hiyo zilikuwa zimebaki, leo ilikuwa tarehe 18, zilikuwa zimebakia kama siku 7 kuweza kusherehekea Christmas kwa wale wa Kristo. Wakristo wote ambao wanaamini hivyo watakuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanajiandaa kusherehekea siku yao hiyo ambayo itakuwa tarehe 25 siku ya Jumamosi, watakuwa wana enjoy maisha kama yote. Sasa Zari the Boss Lady bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pia ameweza kuposti picha ya mtoto wake Tiffah akiwa anaendelea kuweka maua safi, ule mti wa Christmas, mti ua la Christmas lile anaendelea kulipamba vizuri kwa sababu ndo msimu wake wenyewe. Tunakumbuka haya maua yamenunuliwa siku nyingi sana. Kipindi kile Diamond ameenda South Africa, vitu kama vile tukaona mara wako supermarket wanaangalia, wanachagua vitu kama vile nini. Maisha ni mazuri. Wengine wanasema kwamba Zari waga anayo tu ndani, ashanunua siku nyingi sana huwa anayo. Lakini Zari hawezi akakaa na kitu siku zote kimoja, lazima abadilishe. Pesa ipo. Akimwambia tu baba Tiffah, naomba hela ya kitu fulani, lazima Diamond atoe. Anawapenda ile familia. Kwa Tiffah yuko anaweka mambo sawa, Zari the Boss Lady akawa amempiga picha akaposti kwenye page yake ya Instagram, page ya Tiffah, na kusema kwamba seasons greeting from home girl, kwamba seasons greetings from home girl. Mambo ni moto sana. Tunasubiri kwa hamu Krismasi. Unasikia ule wimbo wa Ben Pol, Krismasi imefika, mwaka mpya umefika, ufike salama mama. Oh. Kitambo kipindi kile bado naimba imba, nilikuwa nazipata vizuri sana hizi nyimbo. Kwa sababu kwamba Tiffah jamani kanakuwa na Krismasi ndo hiyo imeshafika. Mguu mzuri jamani kama wa Mama T. Tiffah na mguu mzuri kama wa Mama T. Jamani. Kwa hiyo Zari ndo anasema hata bibi yake hata Esma. Kwani tu awe Mama T, sio Esma, sio hata Mama Dangote, sio hata Queen Darleen. Basi kwamba jamani sisi tunampenda katoto ketu kazuri, kajasiri, hakajawahi kuniferisha hata siku moja. Nakapenda sana haka katoto sana. Basi kwamba hey Tiffah, invite me for Christmas, nakupenda my beautiful. Basi kwamba we love you pretty, Merry Christmas to you in advance, tunakupenda sana. Basi kwamba jamani, matajiri wanaweza kuenjoy mapema sana. Ya wenye pesa, Christmas sio tarehe 25. Wenye pesa ilipoingia tu Disemba 1 walianza kuenjoy maisha wakiamini huu mwezi, kwa wale wa Kristo wenye imani hiyo wanaoamini kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, kwa sababu ni imani. Kuna watu siamini, kuna wasioamini kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, na kuna wanaoamini Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo ambao hawaamini lakini the same bado na Kristo, hawa hawasherehekei siku hiyo. Lakini pia kuna wale ambao wanaamini alizaliwa siku hiyo wanasherehekea. Kwa hiyo ambao wanaamini hivyo wenye pesa wanaanza kusherehekea bado mapema sana kwamba huu mwezi wote ni mwezi ambao alizaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo inabidi tu tuendelee kusherehekea tu, wanapata vibe. Lakini sisi ambao tuna pesa tunasherehekea siku ya event yenyewe, yani siku ya kuzaliwa, kazaliwa ile saa 6 usiku unaanza kusherehekea, maisha yanaendelea. Tarehe 25, tarehe 26 Boxing Day yanaishia hapo, mambo yanakuwa yamekwisha. Lakini wenye pesa mpaka mwezi unakata, wanaingia mwezi wa kwanza, wanakula maisha mwezi mzima, wanakaribisha mwaka mpaka mwezi tarehe 30. Maana yake anakula bata siku 60. Just imagine siku 60 anakula maisha. Wasi kwamba tunakupenda sana. Hey Tiffah, invite me for Christmas. You are so beautiful my queen. Wasi kwamba nakupenda sana Tiffah wetu. Wasi kwamba huyu mtoto ana nyota ya ajabu sana. Una nyota ya ajabu sana wewe. Unapendwa na kila mtu katika nchi hii ya Tanzania. Kweli. Lakini mamangu amfahamu Tiffah. Sasa kwa watu wote basi mzazi wangu hayumo. Unasema kwamba T wetu huyu. Unasema kwamba nakapenda katoto jamani, kazuri, kastaarabu, kanajipenda kenyewe. Okay. Unasema mnampenda sana Tiffah wetu jamani, our queen. Unasema kwamba love you so much my Tiffah. Wewe ndo kiboko ya Watandale. Wewe ndo kiboko ya wenye viburi wote. Utakuja kuwanyosha na hawataamini. Unasema kwamba love you so much my darling. Unasema kwamba du, Christmas imeshafika jamani. Ni mwendo wa bacha kweli. Da, siamini jamani, huu mwaka umeenda kasi kweli. Ndo kwanza sijafanya chochote cha maana katika mwaka huu.
Sio mbaya kwa sababu muda bado upo, huwezi jua kwa nini kufanikiwa kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unapanga kuvifanya. Kwa hiyo muda bado upo, kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kabisa unaweza ukafanya vizuri zaidi hata mwakani ukafanikiwa kuwa na kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo usijikatie tamaa. Wasema kama Tiffah mambo ni moto, we love you so much. Wasema kama Sister T, same to you my baby girl. Wasema kama jamani Katifa kanakuwa kwa kasi sana. Nyie mnakaonaje? Sasa mimi nakapenda sana katoto jamani. Yaani nakapenda mno tena. Wasema kama ni moto Tiffah wetu. Wasema kwamba I'm so grateful coming across your path in my life. Lilian George, when I thought all hopes was lost, you gave me hope for a better future. 6 million, okay. Unasema kwamba I really appreciate this. Nampenda sana huyu mwanamke na mtoto wake, wanakuzana vizuri, wamekuzana vizuri. Wasema si ualike Christmas kwenu jamani, tuje tukule. Mje mle mkamle Tiffah au kwamba utualike kwenye Christmas tuje tukule. Tukule nini sasa, chakula au tukule Tiffah? Basi kwamba my real miss, I love you so much my darling. Basi kwamba nakapenda sana katoto jamani. Diamond alijizaa kabisa, tazama miguu hiyo. Wanasema kwamba kabisa, yani hapa Mondi ya furukuti ni Mondi mtupu, miguu hadi kila kitu. Wanasema nampenda mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, anakuwa sana. Wanasema kama baby girl, wanasema kama Miss T, we love you so much. Wanasema Tiffah yake, wanasema kama unyama fulani hivi. Princess Tiffah, miss you. Wanasema kwamba roho ya Diamond jamani ndo hii sasa. Ukisikia roho ya Diamond ndo hii. Diamond hataki kucheza mbali na watoto wake, anawapenda sana. Wanasema beautiful, wanasema bibi nakuita Tiffah. Bibi anakuita Tiffah, okay? Wanasema Christmas preparation, congratulations Tiffah. Maandalizi ya Christmas yameanza mapema sana. Naona Zari yeye kashajiandaa mapema, hataki kupoteza time. Yeah, that is. Wanasema kwamba we love you real mama. Wanasema kwamba hey Mama Tiffah, mguu mzuri kama Mama T, roho ya papa jamani, miss you T. Wanasema kwamba God protect you my princess. Wanasema kwamba baby girl, wanasema kwamba same to you same to you our one and only African little diva, it's Zari the boss lady queen. Zari is the boss lady queen. Wanasema kwamba please follow my new account. Okay, wanasema kwamba Mondi anajilia Mondi ananiajiri nikamdress Tiffah, anipe pesa nikamfanyia shopping ya vinguo vya kike kuanzia mguuni hadi kichwani, mimi naweza. Wanasema kwamba real mama's favorite parts of December. Merry Christmas, Merry Christmas my queen. Mungu awalinde na wape afya njema kabisa vipenzi vyangu. I really love you so much na wa appreciate mno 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 tena.